Kulikuwa kuna taarifa ambazo zamani zilikuwa zikizungumzwa siku za nyuma, tunazungumza kuhusiana na wananchi Young Africans kumhitaji Kibu Denis kabla alikuwa hajasaini mkataba mpya na wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo mengi yakajitokeza, Yanga ikatajwa kuhitaji saini ya Kibu Denis, lakini baadaye mambo yakawa tofauti na Kibu Denis akafanikiwa kusaini mkataba mpya wa miaka 2 na wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yameibuka tena yakidai kwamba licha ya mambo yanaendelea kwa upande wa Kibu Denis kuonekana kutokomea kusikojulikana bila klabu yake ya Simba kuwa na taarifa, ambako kwa sasa hivi taarifa ni yuko Norway, kuna klabu ambayo ilimuhitaji na hivyo inahitaji kufanya naye kazi, wamemwita kwa ajili ya majaribio, tunasema trial, kunako kikosi huko Norway. Lakini taarifa zimeibuka tena kwamba Young Africans bado wanapushi kwenye ili sakata la Kibu Denis kuhitaji kuwa naye kunako kikosi chao. Siku za nyuma ilikuwa inafahamika hivyo, lakini baadaye taarifa zikatokomea. Lakini yameibuka mengine tena kwamba Yanga bado wanapushi sakata hili la Kibu Denis kuweza kutoa kunako klabu. Wanasema kwamba mchezaji amevutiwa sana na project ya Yanga, kuna vitu vichache vinawekwa sawa kuhusiana na Kibu Denis na anaweza kutambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Hayo yalikuwa ni mambo tu ambayo yanaendelea kuzungumzika kuhusiana na hili, hivyo ni jambo la kusubiri kuona kitu gani kinaendelea. Kipindi ambacho Simba wanapambana kuona namna gani wanalimaliza sakata la Kibu Denis na wametoa taarifa watamchukulia hatua za kinidhamu. Inakuja taarifa kwamba bado Yanga wanapushi kuipata saini ya Kibu Denis. Mambo yanazidi kuwa mchanganyiko na kuwa tofauti. Unahisi kwa upande wako Kibu Denis atakuwa na msaada wowote kwa Young Africans kama atajiunga na kikosi hicho? Yanga wanauhitaji na Kibu Denis, utatujuza pia shabiki wa mpira, lakini mdau pia mpira ukiwa na shabiki wa Young Africans, bila kusahau shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni muhimu hapa, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa kutuchagua na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.